إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kama kawaida yetu, ikifika siku ya Ijumaa, mazungumzo yetu yanakuwa ni kuhusiana na mada zinazohusiana na maisha yetu ya majumbani, na tulikumbushana wiki iliyopita na wiki hii tena twakumbushana tena katika kipindi cha siku ya Ijumaa. Ni siku tukufu katika siku za Kiislamu, ni siku ambayo tunatakiwa tukithirishe sana katika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia tujitahidi katika kukumbuka kuisoma Suratul Kahfi, lakini pia tukumbuke katika kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, hasa kwa dua zetu inawezekana ikafika wakati ule ambao ni wakati wa makubuli, ikawa tumekubaliwa mambo yetu. Ndugu zangu, tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tulianza wiki iliyopita ya kuzungumza kina dada na wanawake ambao watakuwa wako majumbani, ima waliachwa, ima walifiliwa na waume zao. Na tulisema katika wiki iliyopita kwamba hawa ni wanawake ambao Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ametuhimiza kwamba tuwaozeshe badala yetu sisi tunavyofanya ya kukaa katika majumba, ikawa watu hawa tumewatafsiri kwamba ni watu huru ambao wanaweza wakaishi kwa namna ambazo wao wenyewe wanataka, na ikafikia mahali kwamba ikawa ni tatizo ambalo linajitokeza katika maisha yetu. Ndugu zangu, katika moja ya jambo ambalo nataka kulizungumza leo ni mambo mawili ambayo mimi nimeyaona, nimeyashuhudia katika nchi mbili tofauti. Nchi ya kwanza ni India. India, katika matembezi yangu ya kufika kule mahali, niliona kule India wana utaratibu katika baadhi ya jumuiya na misikiti na taasisi zao kwamba wameweka chombo maalumu ambacho kinasimamia ndoa. Sisi kwa upande wetu kama kule maeneo ya Tanzania utaona kwamba sisi tuna kila msikiti au kila taasisi au kila hivi, utaona kuna baraza la usuluhishi la ndoa. Yaani sisi tumeshajenga mentality ya kwamba hizi ndoa ni vita, ndoa ni kugombana, ndoa ni fujo. Kwa hiyo tayari katika misikiti au katika taasisi utaona kuna mabaraza haya yanawekwa kwamba kuna baraza la kusuluhisha ndoa. Lakini wenzetu kule India wao wamekwenda juu zaidi, wameweka baraza la kuwatafutia watu ambao hawana waume ili waolewe. Na nilipopelekwa na mwenyeji wangu ili nikashuhudie jambo lile, niliona kwamba viongozi wale walikuwa wameweka utaratibu maalum wa kuweka madaftari maalum, counter book, katika maeneo yao ya taasisi au maeneo yao ya misikiti. Wameweka utaratibu wa kuwafahamu hasa kwamba katika mtaa wetu huu au kijiji chetu hiki au kitongoji chetu hiki au eneo letu hili kwamba kuna wanawake wangapi ambao hawa hawana waume. Je, wanawake hawa walishapata kuolewa au hawajaolewa au wana watoto au hawana, wana umri gani, wako vipi, historia zao, na kuwafuatilia na mpaka kuwajua kila kitu chao, kiasi kwamba ukiwa umekwenda pale kwamba wewe ni mhitaji wa mke, utaweza kupewa chaguo zuri ambalo litakuwa limepitiwa na mashehe katika misikiti. Lakini kwa bahati mbaya sisi hatuna desturi hiyo, sisi kwetu hatukuiweka. Sisi tulichokiweka ni baraza la usuluhishi. Na hata ukienda maeneo ya Kenya ambapo pia mimi nimewahi kufika, Utaona kule Kenya katika maofisi ya kadhi kilichopo ni kusuluhisha ndoa, ni watu wapanda kwa kadhi wakiteremka kueleza mashtaka yao, lakini hakuna taratibu zilizowekwa za kuorodhesha ngaa kujulikana kuna wanawake hawa hawana waume, hawa wanahitaji kuolewa, hawa wanataka kheri, hawa wana watoto, hawa hawajapata kuzaa, hawa hivi. Hakuna taratibu hizo ambayo sisi tumejiwekea, na sisi kwa bahati mbaya tumeacha mafundisho ya dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini yetu hakuna kitu ambacho hakutufundisha, na waja wema pia hakuna vitu ambavyo hawakutufundisha. Tukisoma katika Qur'ani tutaona kwamba jambo hili si jambo la aibu wala jambo hili si jambo geni. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuhusu kisa cha Nabii Shuaibu na Nabii Musa alayhi salam. Mitume hawa walikutana. Nabii Musa katika mihangaiko yake alikwenda akapotea, ni kisa kirefu, mpaka akenda akakutana na Nabii Shuaibu wakati alipowasaidia mabinti zao kunywesha wanyama wao. Sasa alipokutana na akapewa sifa zake kwamba huyu ni mtu mwaminifu, huyu ni mtu ana nguvu, alimwambia nini? Alimwambia qala inni uridu an ankihaka ihda ibnata hataini. Alimwambia Nabii Musa, mimi nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti zangu hawa, ala antajurani thamaniyat hijaji. Yani amwambia mimi nataka nikuajiri ufanye kazi kwangu katika kipindi cha miaka 8, na ikiwa utataka mpaka miaka 10 kutimiza sawa, lakini nia ya kutaka yeye afanye kazi pale kwake ili apate kumuozesha, haya ndio yatakuwa ni mahari sasa ya yule mke anayemtaka. Lakini tukimwacha huyu na kisa hiki cha Nabii Musa na Nabii Shuaib alayhim assalam, twende tuangalie Umar bin Khattab. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yeye alifunga safari akamfuata Abubakar Siddiq akamwambia, ya Abubakar, mimi nataka kukuozesha mwanangu. Abubakar akamkatalia lile jambo, akaenda kwa Uthman. Uthman akamwambia, bahati mbaya mimi nimeoa hivi karibuni. Kisha yule binti yake akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii yote inatufundisha sisi kwamba si aibu kwetu kutoka mtu akenda akamfuata mtu. Ukimwona huyu mtu tabia zake ni njema, desturi zake ni nzuri, anaweza akamuoa ndugu yako au binti yako au whatever wako na akamnusuru, ikaepuka shari ambapo mtu angelikaa tu katika maisha ambayo hana mume na akafanya mambo mabaya. Hii yote ni mafunzo kwetu ambayo tuwafundishwa. Kwa hivyo niliona kwamba kule wenzetu India wameweka taratibu hizo na wanazitumia na ni nzuri, na nikapenda kwamba jambo hili nilizungumze ili watu walifahamu, na huenda kwa kuchukua experience hii inaweza ikatusaidia katika maeneo yetu tukawa sisi tunatumia jambo hili. Lakini pia napenda kusisitiza kwa wanaume wenzangu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani kama tulivyozungumza mara nyingi kwamba rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Kwa hivyo sisi ni wasimamizi wa mabinti zetu, wa dada zetu, wa wote wetu ambaye ameolewa akaachika au akafiliwa na mume wake akabaki yuko nyumbani. Huyu mtu hana mume, huyu mtu hakuna njia ya kumnusuru isipokuwa kuwa yeye amepata mume. Lakini kwa kumwacha akaishi maisha ya peke yake, tena kwa bahati mbaya wengine wakawa wameajiri na nyumba zao, wanaishi kwa kisingizio cha kwamba yeye anaangalia watoto. Hii yote inatokana na sisi ambao ni wenye kuchukua, tunatakiwa tuchukue majukumu yale, masuhulia yale ni yetu, responsibility zile ni zetu, tunayakwepa mambo yale kwa kuona kwamba tutabidi sisi tulee wale watoto au tumlee yule dada au tumlee yule mtoto, tunatupa mzigo ule, tunawaacha. Na kibaya zaidi utawakuta baadhi ya mabinti hawa wameingia katika kuhangaika katika biashara.
Hapa wanaingia katika uharamu mwingine mbali. Baadhi yao wanasafiri na mabasi, wengine wanasafiri hata na ndege, wengine wanasafiri kwenda miji mbalimbali kufanya biashara kwa kujisaidia katika maisha yao, kwa sababu sisi hatutaki kuyabeba majukumu yale. Kitendo tu kile cha mwanamke kutoka akasafiri peke yake bila ya maharim, hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliharamisha, ni makosa haya. Sasa yote yale tutakuja yatatuangukia sisi, dhambi zile zitarudi kwetu sisi, kwa sababu sisi ndo ambao twatakiwa tuchukue masuhulia yale. Lakini pia jambo jingine ambalo twapenda tulizungumze kumalizia maneno haya ili tusiyarefushe sana, hawa ambao wamekaa nyumbani pia nao kuna jambo ambalo watakiwa waliangalie wao na wazazi wao wanaowasimamia. Anapokuja mwanamume au anapotokea mwanamume akataka kukuoa, baadhi ya mabinti hata wameshaolewa wakaachwa wako majumbani, hukataa kuolewa kwa sababu pengine huyu mume aliyemfuata ana mke, ye hataki kuolewa, hataki ukewenza. Hili ni kosa kufanya hivyo. Lakini pia wengine hukataa kwa kuona kwamba sitaki kuolewa na mtu mzima, na wengine sitaki kuolewa na mtoto mdogo. Ndugu zangu, kuna somo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametusomesha. Somo lenyewe ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa na miaka 25 amemuoa Bi Khadija radhiallahu anha akiwa na miaka 40. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa na miaka karibia 50 amemuoa Bi Aisha akiwa ni mtoto mdogo. Haya yote ni mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha sisi kwamba aweza mtu mzima akaoa mtoto mdogo, na aweza mtoto mdogo akamuoa mtu mzima. Aweza mtu mzima akaolewa na mtoto mdogo, na aweza mtoto mdogo akaolewa na mtu mzima. Kwa hivyo na kina dada nao ambao wako majumbani hawajaolewa au hawana waume au wameachika au wamefiliwa na waume, wasiwe na hizi tabia za kwamba huyu ni mume wa mtu, huyu ni mtu mzima, huyu ni mtoto mdogo. Haya yote yapo katika dini yetu kwa mujibu wa sheria, na yote haya yanakubalika, na yote haya ni katika njia za kutafuta stara ya maisha, kwa sababu hakuna stara kubwa ya mwanamke kama stara ya kuolewa. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tukiwa kama makaka, kama wazazi, kama ndugu, kwa wale ambao watakuwa ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni watoto wetu, kwa bahati mbaya wamefika majumbani, basi tuwe tunawatizama kwa hali na mali, tusiwaache wakahangaika. Lakini pia na wao tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape stara, wakae katika majumba watulie, ili wasihangaike wakadanganywa na ulimwengu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru Waislamu wote, wake kwa waume, awaepushe na balaa, kwa sababu dunia hii imeharibika. Mitandao hii, simu hizi zinawaharibu watu, zinawachafua watu, watu wanatoka katika vipimo, watu wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu. Utakuta watu wamekaa majumbani, mabinti au wanaume ambao hawajaoa au wanawake ambao hawajaolewa, simu hizi wanazitumia vibaya, wanatumia katika mambo mabaya, kuangalia vitu vibaya, kutumiana vitu vibaya. Vitu vyote hivi ni haramu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha. Tutamuomba Allah atuepushe na vitu vyote hivi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.